Karibu katika kipindi cha Yesu yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu, habari za Yesu. Na tangu siku ya jana tumeanza kumtafakari Yesu kama kweli. Tumeanza kumtafakari Yesu kama kweli, kama anavyotuandikia katika Injili ya Yohana sura ya 14 aya ya 6. Cha kwanza anasema mimi ndimi njia, alafu kweli na uzima. Sasa tunamwangalia Yesu kama kweli, na jana tulipata nafasi ya kutazama kwamba tunazo kweli nyingi za ulimwengu na kunao ukweli mwingi wa ulimwengu, lakini unatokana na kujifunza research, kukaa darasani, ambao hauwezi kutupa uhalisia, ukamilifu wa maisha. Yako mambo ambayo yalitamkiwa hivi yakawa tofauti. Viko vitu ambavyo vilisemwa kwamba ni bora, lakini havikuonekana bora katika hali ya uhalisia. Ukweli kamili uko ndani ya Kristo, umefungwa ndani ya Yesu. Tunapokuwa naye kwenye maisha, basi yeye ndio anayetujalia kuyaona maisha haya katika uhalisia wa kawaida. Nilikutafakarisha tu kwa sehemu namna wapelelezi 10 na wale wawili walivyotofautiana. Wote waliangalia jambo moja na walichokiona ni sawa, lakini kuna wengine walikuwa na Kristo ndani yao wakaona kweli ya Kanaani, na wengine hawakuona kweli ya Kanaani, waliona kweli ya ulimwengu, kwamba wale watu ni manefili na wanaweza kuwatafuna, lakini hawa waliona hawa ni wanefili, ila uvuli haupo ndani yao. Hichi ndicho tunachokitafuta kwenye maisha. Kuna mambo ukiyatazama kwa nje yanatisha, lakini ukiyatazama kwenye kweli hayo mambo ni dhaifu. Vivyo hivyo, wakati taifa linamkimbia Goliati na kuona kwamba ni shujaa wa vita kwa miaka mingi, lakini Daudi anaona kweli nyingine. Kwanza anaona huyu mtu hajatahiriwa, yani hakidhi vigezo vya kuwa mtu mzima kwenye jamii kwa sababu hajapita kwenye mafunzo ya watu wazima. Kwa hiyo kulikuwa na kweli nyingine ambayo ilikuwa ndani ya moyo wa Daudi tofauti na iliyokuwa ndani ya Waisraeli wote. Na wewe unachohitaji ni kuwa na Yesu Kristo ndani yako ili kweli hii ikae ndani yako na kuweka huru na mazingira na maisha ambayo tunaishi. Leo nataka nikuonyeshe jambo la msingi sana kwenye Biblia. Pilato alihangaika kujua kweli ni nini wakati akizungumza na Yesu, na hilo ndilo tutakalolitafakari leo na kuona mambo gani tunajifunza kutoka hapo. Na kabla hatujafanya hivyo, tuombe. Mungu, ninakutukuza, nasema asante kwa neema kubwa na baraka yako ya ajabu. Asante kwa kuwa umekuwa ni mwema na fadhili zako za dumu milele. Asante kwa ajili ya ndugu huyu, anatoa muda wake kukusikiliza kupitia vipindi hivi. Ninaomba neno lako likae kwa wingi ndani yake, ukamuhuishe na kumpa nguvu, aijue kweli kwa hali anayoipitia, ukamfunulie Bwana kweli ya kwako, na nuru yako iangaze kwake, ili ashike lililo la Mungu na kuachana na mambo yaliyo ya ulimwengu, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, nitakusomea kutoka katika Yohana sura ile ya 18. Yohana sura ya 18. Tutaanza kusoma aya ya 33 mpaka ile ya 38, nami ninakusomea. Anasema hivi: basi Pilato akaingia tena ndani ya Praitorio, akamwita Yesu, akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akamjibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako, au watu wengine walikuambia habari zangu? Pilato akajibu, ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini? Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania, nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili nishuhudie kweli. Kila aliye na hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Pilato akamwambia, kweli ni nini? Kwa hiyo tunaona kuna contradiction kidogo ambayo, yani masumbufu na mahangaiko yaliyoko ndani ya moyo wa Pilato. Na masumbufu haya yanaweza kuwa yamechochewa zaidi na mafunuo yaliyotoka kwa mke wake wakati ameketi kwenye hicho kiti cha hukumu. Tunaandikiwa katika Injili ya Mathayo sura ile ya 27 kwamba alipokuwa ameketi, Mathayo sura ya 27 aya ya 19, tunaandikiwa maneno haya, anasema, na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe akamwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Kwa hiyo kuna kweli juu ya Kristo ambayo ilifahamika kwa mke wa Pilato, na kwa kuwa alifunuliwa ile kweli, alipeleka mjumbe kumwambia mumewe kwamba huyo unayemuona ambaye mashutumu yake katika ukweli wa ulimwengu ameandikiwa kuwa anakufuru Mungu, ameandikiwa kuwa anajiita mfalme, kweli huyo ni mwenye haki. Sasa kinamsumbua Pilato kwa sababu haelewi ashike lipi. Anamsikia Yesu akizungumza vitu vigeni kwake, anamwambia walio wa kweli wananisikia. Kwa hiyo mama nyumbani alisikia, pengine alikuwa tayari ameiruhusu hiyo kweli, alianza kuamini kwa njia na shuhuda alizozisikia kwa habari ya Yesu Kristo, na ndio maana anapewa huo ufunuo, na ndio anasema Yesu mwenyewe anajieleza mbele ya Pilato kwamba niko ulimwenguni ili niishuhudie kweli. Yaani mimi nimekuja ili hii kweli ionekane, watu waione, waifahamu, wajue kwamba ipo. Alafu anasema kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu, kwa sababu yeye mwenyewe ndio kweli. Kwa hiyo kama wewe ni wake, manake unaitambua sauti yake. Pilato bado hakuweza kung'amua jambo hili, anauliza akimwambia kweli ni nini? Na sisi tuko kwenye hiyo puzzle, yani tuko kwenye hiyo zigzag, tunahangaika na mahangaiko kama hayo. Tunapitia hali nyingi sana za maisha. Swali letu kubwa kweli katika hili ni nini? Kwa nini nimekaa siku nyingi, ninajitunza kwa usafi, ni mwombaji mzuri, ninaishi maisha yangu kwa usafi na bado sijapata mume? Kweli ni nini? Kuna nini hapa katikati? Siku zinazidi kwenda, ninafanya vitu vyangu katika hali ya utaratibu mwema, ninatenda matendo mema ofisini, lakini kwa nini kumekuwa na uzito huu? Tunatafuta kujua kweli. Hali inaweza kuonekana ngumu, lakini haki ipo. Yesu anaonekana kuwa ni mtu wa kushutumiwa, analeta kama mfungwa, analeta kama mtu aliyedharauliwa, lakini bado mama anafunuliwa kweli ya tofauti juu ya Kristo. Mazingira na hali unazoziona zinaweza kukucontradict sana, zikakusumbua kichwa, zikakuacha kwenye state ambayo uko puzzled, yani hujui upangeje upate picha kamili. Kweli ni Kristo. Unapomruhusu akae moyoni mwako, atakupangia maisha yako vizuri, atakutengenezea muonekano mzuri wa maisha yako. Bila kumpokea, kumwamini yeye moyoni mwako kama kweli, utabaki tu kuuliza kweli ni nini. Ukishampokea haitakusumbua, kwa sababu mama hakusumbuka, alipata tafsiri ya ile ndoto kwa haraka kwamba analetwa kuhukumiwa kama mwenye dhambi, lakini ni mwenye haki. Amefunuliwa iliyo kweli juu ya Kristo. Na hiki ndicho tunachohitaji kwenye maisha yetu. Mungu atufunulie iliyo kweli juu ya mambo ya maisha haya, juu ya watu tunaokutana nao, juu ya kazi tunazofanya, juu ya huduma tulizonazo. Nini hasa tunatakiwa kufanya? Ulimwengu unatuambia vitu vingi, hekima ya mwanadamu inatuambia vitu vingi, tunapata maelekezo mengi kulingana na ofisi tunazozifanyia kazi, lakini iko kweli ya Mungu ambayo tunatakiwa kuisimamia, yenyewe ndio inatakiwa kutuongoza. Kristo anasema, mimi ndimi uzima, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo tumemtazama kama njia, tunafika kwa Baba, lakini ni kweli kujua mambo kikamilifu, sio kwa akili zetu, sio kwa uwezo wetu. Kwa akili ya kawaida Pilato hawezi kuelewa, kwa sababu wanaomleta ni Wayahudi wenzake na wamemtengenezea mashutumu. Alafu huku unakuja ufunuo ambao hauna research yoyote, hauna vigezo vyovyote, ni ndoto mtu kaota na amesema kabisa imemtesa usiku. Kwa kweli za ulimwengu huwezi kutegemea kwenye ndoto kuendesha kesi. Wakili hawezi kutegemea ndoto kufanya maamuzi, atatumia hoja zilizoletwa mezani.
Lakini hoja hizi si kweli. Kweli ni Kristo. Na wewe unaweza kuwa unapita kwenye hali ngumu ya maisha, unasumbuka kama ambavyo Pilato anasumbuka. Usikimbie kufanya maamuzi. Tulia kwanza, kwa sababu Yesu Kristo anataka akufunulie mambo yaone wazi. Jifunze kuvumilia, maana katika kuvumilia hapo ndipo nuru ya Kristo inazuka ndani yako, alafu unayatambua mambo katika hali ya kweli. Usichukue uamuzi wa haraka kutaka kuolewa tu kiholela, kutaka kuanza kuishi tu maisha machafu kwa sababu unaona muda unapita. Tulia kimya. Roho Mtakatifu atakufunulia kweli yote, ataiweka bayana kwako na utaona mwanga wa maisha. Neema ya Mungu ni kubwa sana kwetu. Alijua kwamba ufahamu wetu unapungua, hatuwezi kufahamu mambo kikamilifu. Kwa hiyo akatuletea kweli ili itusaidie, maana alijua kuna maeneo tutakwama. Nami nakuombea neema ya Mungu iwe juu yako. Mungu akufunulie kweli yake, upate kuitambua, upate kuiamini na upate kuifuata. Barikiwe, tuonane tena kesho.